Mfumo utakuwa na faida kubwa ya kuboresha taaluma ndani ya shule zetu. Aidha, ni matumaini yangu kuwa kupitia mafunzo haya mtajifunza mambo mengi kutokana na mada mbalimbali zitakazowasilishwa ili muweze kurahisisha mchakato wa tathmini ya shule zetu na pia wadau kuweza kupata taarifa kwa wakati kwa njia ya mtandao mahali pao pa kazi. Madhumuni ya mfumo huu ni kutoa huduma kwa wakati na zenye ubora wa juu kwa wateja wake ili kujenga utamaduni wa ufanisi, tathmini madhubuti na uwajibikaji kwa kuboresha utendaji wa shule na usimamizi sahihi wa kumbukumbu katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mambo ya makaratasi tunaachana nayo sasa, kwa sababu sio makaratasi, ni kidijitali. Lazima usikilize uelewe, ili uwe na uwezo wa kuaccess kweli kidijitali, kwamba taarifa hii ametuma mwenyekiti au ametuma mkuu wa shule, afisa elimu kata, lazima niingie kwenye mfumo niweze kuiona. Tunaelewana eh? Kwa hiyo tuwasikilize vizuri wataalamu ili tuondoke na knowledge, tuondoke na ufahamu ambao utatuwezesha sisi kuweza kufanya kazi hii kwa uweledi mkubwa sana.
Wawezeshaji wetu wapo wawili, naomba tuwatambue. Mr. Kisobi Kanyenye, naomba wapungie dawa mikono. Mr. Moili IT wetu halmashauri. Hawa ndio wawezeshaji wetu. Sisi wengine ni sehemu ya nyinyi, japo sisi walishatuwezesha ofisini, lakini tunarudi tena hapa ili kupata. Kama alivyosisitiza mgeni rasmi, naomba umakini, dharura dharura zile tupunguze.
Kwa hiyo tutabonyeza self hii hapa, fomu ya kwanza itakuja hivi vitu vingi vingi ambao mnavijaza pia, si ndio? Viko vingi vingi hivyo. Utaanza ya kwanza, about the school. Uta click then utajaza, utaangalia kama taarifa ziko sawa. Sawa, eh? Ukiona ziko sawa, save and proceed. Kama haziko sawa, ndio kule tuliposema kwa mkuu, au unaweza ukaenda wewe kuanza kubonyeza kimoja kimoja kule kama tulikuwa tunajaza kurekebisha. Utasema save and proceed.
Mfumo huu umekuja katika kuboresha utendaji, hasa utendaji ule wa kurahisisha mawasiliano na muda na gharama pia, kwa sababu katika mfumo huu taarifa zote zitakuwa zinakuja zinatolewa kidigitali kuanzia ngazi ya shule, katika ofisi za kiwilaya, na hata baada ya ukaguzi wa shule kufanyika, taarifa zitatumwa kidigitali kwa wadau mbalimbali kama mkurugenzi mtendaji, afisa elimu msingi na sekondari, mkuu wa wilaya na wadau wengine wa ngazi ya mkoa na kitaifa. Mfumo huu unarahisisha, kwanza ni unaweka viwango vya juu vya utendaji. Pia mfumo huu unaweka kumbukumbu sahihi katika Wizara ya Elimu, kwa sababu mfumo huu umeunganishwa moja kwa moja na Wizara ya Elimu na Mafunzo na Ufundi.
Lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha walimu kushiriki katika mchakato wa kufanya tathmini kwa njia ya mfumo kuanzia ngazi ya shule hadi ngazi ya wilaya na namna ambavyo taarifa tunaweza kusambaza kwa wadau mbalimbali kupitia mfumo. Kwa hiyo matarajio yetu kama ofisi na kama idara ya udhibiti ubora ni kwamba mafunzo haya yatarahisisha utendaji wa kazi, kwani kwa sasa ile ya kuandika sana taarifa nyingi kwa mkono au kwa kuchapa na kusambaza kwa wadau nakala nyingi sasa itapungua. Badala yake wadau mbalimbali, maanake ngazi ya kata, wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala wilaya na makatibu tawala mkoa pamoja na ngazi ya wizara na taasisi nyingine watapata taarifa moja kwa moja kwenye mfumo. Kwa hiyo taarifa hii itakuwa imesambaa kwa kiasi kikubwa tofauti na pale mwanzoni.
Mafunzo haya ni mazuri kwa sababu yataenda kutusaidia kufanya kazi kwa ufanisi, hasa katika kipengele cha taaluma. Tukiunganisha mifumo yote na hisi tutaenda kufanya kitu ambacho ni sahihi na kizuri zaidi. Kwa hiyo shule zetu zitakuwa katika nafasi nzuri, hasa katika kipengele cha taaluma. Tukizingatia, tukifanya udhibiti ubora wa shule, matokeo yatakuwa ni mazuri, taaluma yetu katika wilaya ya Chunya itapaa na kufanya vizuri zaidi.
Mafunzo haya ya kidijitali kwanza Kuja kwa ajili ya kuturahisishia muda, lakini kurahisisha pia utendaji wa kazi, lakini pia kuokoa gharama, kwa sababu hapo awali ilikuwa lazima usafiri kutoka Sipa mpaka huku ni zaidi ya kilomita 40, 240. Lakini kwa sasa nitafanya shughuli zangu nikiwa pale pale kituoni na kuziwasilisha taarifa pasipo tena kutafuta usafiri ambao tulikuwa tunatumia karibu siku mbili tatu, hata kutoka shule ya msingi kwenda makao makuu ya kata pana umbali pia, lakini atarahisisha kufanya kazi kwa wakati na kuyatuma kwa wakati.
Na tukiangalia huu mfumo wa ukaguzi, mara ya kwanza ilikuwa inatupa shida sana katika kukagua, lakini kwa saizi tumefarijika kuletea mfumo huu, ingawa mifumo hii inakuwa na changamoto, lakini changamoto ni chachu ya mafanikio. Kikubwa ni kujitahidi tu kuingia kwenye mifumo hii na kuelekezana. Tuna imani kwa kupitia mfumo huu tutaweza kufanya vitu vingi sana kwa wakati. Kwa sababu zamani tulikuwa tunakagua kwa kutumia makaratasi, hatufikishi kwa wakati ngazi ya wilaya, lakini sasa hivi nadhani mambo mengi yatakwenda kwa wakati. Washiriki niseme jambo hili walichukue kama ni jema, wasione kama ni jambo la adhabu, wachukue ni jambo jema ambalo ni wakati. Niseme nchi za wenzetu hili walishalimaliza, sisi ndo tunaletewa. Kwa hiyo kama wao walifanikisha nchi za wenzetu, kwa nini sisi tukwame? Kwa hiyo washiriki wajipe moyo, tuna mifumo mingi tumeiweza, na huu na imani tutauweza.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.